Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yvonne Cherrie au MONALISA kama wengi wanavyonifahamu. Mama yangu Susan Lewis, Natasha Humba aka Mamvi, Masafa Mwalimu, kaka meneja. Tumewaita hapa kuwaambia habari nzuri pengine kwa Watanzania wa Afrika, wapenda sanaa pamoja na filamu, kwamba kama mnavyojua mwanzoni mwa mwaka jana nilichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la The African Film Festival ambalo linafanyika Dallas, Texas, Marekani kila mwaka. Ni tamasha la filamu la nchi za Afrika, lakini linafanyika Marekani. Sasa The African Film Festival imekuja na tamasha lingine kabisa jipya kwa ajili ya wanawake wa Afrika ambalo linafahamika kama Our Fest, African Women Arts and Film Festival, Our Fest kama inavyoonekana hapa. Tamasha hili kwa mara ya kwanza mimi nimelipigania na nikapata nafasi kama balozi kulileta nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tamasha litafanyika kwa mara ya kwanza kabisa Dar es Salaam, Tanzania, mwezi wa 3 mwishoni, kuanzia tarehe 29, 30 na 31. Hili ni tamasha la wanawake ambao wapo katika sanaa na filamu. Namaanisha wanawake ambao wapo katika sanaa zote pamoja na filamu. Tunawapa nafasi wanawake, tunawa celebrate wanawake wa Kiafrika ambao tunaamini wanafanya vizuri katika sanaa, lakini pengine hawajapata nafasi ya kuonyesha sanaa zao kwa watu. Kwa hiyo hapa watapata nafasi ya kuonyesha sanaa zao mbalimbali, ikiwemo, maana sanaa sisi tunaweza tukawa tunajua sanaa, lakini kuna sanaa zingine hatujawahi hata kuziona. Sanaa kama za uchongaji, uchoraji, sijui ufumaji, ufinyanzi, ususi, yani sanaa yoyote ambayo ni wewe mwanamke unajifeel kwamba hii sanaa yangu inatakiwa iende kuonekana kwa Afrika, inatakiwa ionekane Tanzania na duniani, unakaribishwa sana kushiriki Our Fest. Tamasha hili kama matamasha mengine, wapo sana online kwenye kusubmit filamu, na toka mwaka jana nilikuwa na post kuwaomba wanawake watengeneza filamu wa submit filamu zao, lakini tunashukuru kwamba Waafrika mbalimbali waliopo ulimwenguni wanawake wamesubmit filamu zao, na tumepata filamu takriban 31 zikiwemo filamu za short film, filamu fupi na feature film ambazo ni filamu ndefu. Na tumepata filamu kutoka nchi ya Kenya, Uganda, Nigeria, Ghana, Cameroon, Australia, Canada, Belgium, Marekani, United Kingdom, Zambia, Mali, Gabon, Cape Verde, nchi karibu 18 za Kiafrika pamoja na Tanzania. Lakini cha kusikitisha kwamba Tanzania ni filamu moja tu ambayo imeingia. Sasa sijajua kwamba huyu mwanamke ndio yeye yuko sana kwenye mambo ya kusubmit filamu au wengine labda hawajapata kusikia chochote kuhusiana na tamasha hili. Kwa hiyo nawaomba watengeneza filamu, kwa sababu submission imeisha kabisa. Kwa hiyo nawaomba watengeneza filamu wanawake wanaonisikia sasa hivi, hili ni tamasha letu. Tunahitaji pia kuwa na filamu nyingi za wanawake kutoka Tanzania. Kwa hiyo tumeongeza deadline, mwisho itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 wa kusubmit filamu zao. Filamu ziwe vipi? Inaweza ikawa ni filamu fupi ama ni filamu ndefu, iwe imedirectiwa na mwanamke au kuproduciwa na mwanamke. Yani ametayarisha mwanamke, lakini wanaume wapo pia wamefanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi bila wanaume, mseme kwamba tunajipendelea, lakini lazima iwe imedirectiwa na mwanamke au imeproduciwa na mwanamke. Mwanamke wa aina gani?
Anaweza akawa ni mwanamke wa Kiafrika au mwanamke hata mbali na Afrika, lakini story iwe inamlenga mainly mwanamke wa Kiafrika. Hivyo ndo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mimi najua kuna maproducer wa kike wengi tungependa kuona filamu zao. Kwa hiyo kabla ya tarehe 10 tunawakaribisha kusubmit. Lakini kwa wale ambao wanawake wangependa kushiriki katika filamu hili, tamasha hili, ambao wapo sasa kwenye sanaa, pia tunawakaribisha kujiandikisha, kwa sababu kutakuwa na maonesho ya kazi zao hizi za sanaa. Kama nilivyosema, tamasha ni la siku 3. Kwa hiyo kuna siku moja nzima itakuwa tu ni kwa ajili ya maonesho. Kutakuwa kuna mabanda kwa ajili yao. Kwa hiyo wewe kama mwanamke unahitaji kuonesha sanaa yako, unakaribishwa kutupigia simu na kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kuonyesha sanaa yako. Tamasha, narudia tena, litafanyika tarehe 29, 30 na 31 kwa kuonyesha filamu hizi zote pamoja na hizo sanaa mbalimbali, na litafanyika Makumbusho ya Taifa ya Dar es Salaam. Tunategemea kupata wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi, lakini pia nategemea kuwaona maproducer wengi na Watanzania wengi pia wakija kusupport tamasha hili. Nadhani nimeongea vya kutosha. Labda kama Masafa una lolote la kuongeza au kama mama una lolote la kuongeza ambalo nimeliacha, sijaacha.
Labda jinsi ya kuomba kwa watu wa ndani.
Okay, kuna namba za simu ambazo ni 0715 53 0037, 0715 53 0037. Hiyo ndio namba ya kuwasiliana na sisi, au unaweza ukatu email kupitia info@ourfest.org, info@ourfest.org, au unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii @ourfest, au pia mtandao wangu mimi MONALISA TZ pamoja na Natasha Mamvi na Masafa Mwalimu tutakuwa tunaweka, lakini pia media tunaomba mtusaidie kufikisha huo ujumbe kwa Watanzania. That's it. Tunakaribisha sana na natumaini mtatupigia debe sana ili tamasha letu likue, kwa sababu The African Film Festival wananiamini sana kama balozi, na mimi nataka kuwaonyesha kwamba Watanzania tunaweza, tuna kazi nzuri za sanaa na tunaweza kuitangaza Afrika vizuri zaidi.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.